So it doesn't mean only when you have malaria and other diseases, that's when you call yourself sick. You could be sick when actually you don't suffer from any physical disease. And sometimes it is better to be sick physically than being sick psychologically. So people who have serious mental problem issues, they normally take things very seriously. They always wear very serious face. Their work ability decreases. That means they're not able to concentrate. That's why many students who smoke in school, they find it very hard to attend classes because no concentration. Then they overthink because there's always a regret that comes anytime you do something that is not right. There's always a regret somewhere that reminds you that whatever you have done is something that is wrong. Then they are always angry. That means they have low immunity level. They fall sick very easily because every sickness begins in the mind before it affects the body. Then they are always very angry and they have very rushing behavior. They have less ability to connect with others, that is, socialization becomes a problem for them. Then they're always sad and they think very negatively. So if you have some of these symptoms, you have to see a doctor. They are always feeling worthless, yani wanajisikia kama ni watu useless. They are very negative on themselves. They are always feeling discouraged to do anything. They are weak in decision making. They are always very tired. They are irregular in their eating habits. They are always frustrated. They always wish they could kill themselves. And they are ever lonely. Even when they are in a place like this where there's so many people, then they will always feel lonely. So if by any chance you have any of these signs, kindly see somebody for a help, because this is the beginning of a serious mental problem. Serious mental problem. Okay? We move in the interest of time. Mental health and wellness. What does it mean that you have a mental health and you're living well? By the way, not everybody who is breathing oxygen is living very well. There are people who are still on the face of the earth, but they are miserable. Their life is miserable because of one thing or the other. This afternoon, I want to give you an advice. If you take it well, you will never suffer from love malaria. Some people suffer from love malaria, not malaria. Love malaria. If you happen to suffer from love malaria, then remember, in life, you should never put your happiness in somebody else's hands. If you want to live well and happy, don't put your happiness in somebody else's hand. You should be the only reason why you are happy. Other people can just escort you. But at the end of the day, the decision must come from you. If there is anything you should never compromise in your life, is being happy. Because happiness is not sold at Naivas. You can't buy it. It is something that has to do with your own self. And if you must fall in love, the first person you should fall in love with is yourself. Don't make a mistake of loving somebody else more than you love yourself. You'll suffer for no reason. Okay? So for you to remain healthy up here, remember to practice some positive habits.
Positive mental health allows people to make meaningful contribution to their communities. Kama akili yako iko timamu, haina wasiwasi, ni rahisi kuchangia katika ukuaji wa jamii yako. Wale ambao wana positive mental health and they are living well, they can cope with stress, kwa sababu maisha lazima yatakuletea stress, hasa ukiwa kijana kijana, bado unasoma, bado haujapata kazi, bado haujaolewa, bado haujaoa. Oh my God, that stress is enough to kill you. Therefore, if you don't have the mechanism of coping with your stress, it can really work bad on you. Lakini ukiwa na strong mind, that stress will never discourage you from growing to the person you want to grow. People who have mental health and wellness, they work productively. Wanazalisha mazao tofauti katika maisha yao. Maisha bila ya mazao sio maisha. Na ndio maana kuna watu wengi wana survive tu katika hii dunia, lakini hawaishi. Life is so unfair. Watu wengine wana bilioni 10 katika account zao, wengine hata shilingi moja hawana. Wengine wana wardrobe 100 katika nyumba zao, lakini kuna wengine wana kanzu moja na kofia moja peke yake. Wengine they eat from buffet. You know buffet? How many of you have eaten from buffet? Buffet. What is a buffet? When you go to some of these big hotels, you serve yourself. They put 100 types of food, every fruit in the world, and you choose what you want. Na kuna wengine wapende wasipende, ni sukuma na ugali, period. Hakuna kingine. Kuna watu wengine they have no choice. They eat what is available. Na wengine hata hawana cha kula. They wake up in the morning, they don't know what they will eat. My friend, better start living. Survival is not a good thing in life. And that becomes easy when you do what you have to do wakati uko kijana vile ulivyo. Wale ambao wana mental health and wellness, they realize their full potentials. Full potential. Kuna watu wengine wamezaliwa wakuwe crocodile, lakini wana raha wanakuwa jiskafiri. You were born to become a crocodile, but you're okay being a lizard. You are born to be a lion or a leopard or a cheetah, but you are happy being a cat. Eh? You are born to be an eagle, lakini una furaha kuwa mende. Unaruka tu kidogo alafu unarudi chini. So ni muhimu kufanya bidii ufikie kiwango cha juu cha maisha yako. Kuna watu wengine wamezaliwa Kisumu ndogo, wamesoma Kisumu ndogo, wameoa Kisumu ndogo, wamezaa Kisumu ndogo, watakufa Kisumu ndogo. Can you imagine that? It's dangerous, isn't it? Na kuna watu wengine wanakula breakfast New York, lunch Hong Kong, and dinner Zanzibar, because they are flying doctors. They are pilots. They fly all over the world. So it's very important for you to make the right choice katika maisha. Nilisema asubuhi, we are all self-made. Sasa ukiwa na akili timamu na ukiwa na strong mind, you make good decisions with your life. Very, very important. Lakini ni vipi uta maintain positive mental health? Kuna njia nyingi, lakini zifuatazo zinaweza kuwa rahisi na unaweza kuanza leo. Ya kwanza, getting professional help if you need it. Zungumza na counselor, zungumza na psychologist. Ukijihisi hauwezi kufanya decision, ukijihisi Huwezi kupata usingizi. Kuna watu wengine they have to poison themselves in order to sleep. Aidha wanakunywa pombe nyingi mpaka wanakufa, aidha wanavuta bangi nyingi, aidha wanakula, wanajidunga heroin, ndio wanapata usingizi. Siku ingine kuna sahibu yangu ana nyumba kubwa, ni tajiri yeye kule Mtongwe. Ukiwa katika nyumba yake unaona Mombasa Port. Sasa ilikuwa anafanya repairs na gardening anatengeneza. Sasa wale vibarua ikifika saa 6:30 wanaacha kufanya kazi, wanasonga ugali mwingi, wanakula na kipande cha papa kama hii kidogo, alafu wanalala kama watoto chini ya miti. Na yule rafiki yangu milionea yule hawezi kulala mpaka achukue sleeping pills. Sasa alikuwa ananiuliza maajabu ya Mungu, mimi nalala kitanda cha 6 by 6, kukiwa baridi ninaweka switch kinakuwa moto, kikiwa moto naweka switch kinakuwa baridi, kama nataka kubembelezwa naweka switch kinazunguka wa, la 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 la, na hapo hapo si lali. Lakini wale watu wale, Allahu akbar, wankula ugali washika mbavu, wanlala hata habari hawana, chini ya miti. Nini tofauti? Wale jamaa wana peace of mind, wewe na pesa zako hauna peace of mind. Kwa hivyo ni muhimu, kama kuna kitu lazima ukilinde katika maisha yako, it is your peace of mind. Siku ingine nilikuwa mwalimu kule wa high school when I was a young man and handsome. I used to teach. So nilipoenda darasani nikakuta msichana analia, anaitwa Mwanatumu. Nikamwambia, "Hey, Mwanatumu, mbona unalia? What is your problem?" Analia tu yeye, analia tu, analia. Sasa mwingine anaitwa Fatma akaniambia, sa amepata barua Mwanatumu. Barua gani? Barua kutoka nyumbani, mtu amefariki. Barua gani? Alafu akanipatia ile barua. Barua imeandikwa hivi: mpenzi wangu Mwanatumu, kuanzia shule zifunguliwe na wewe ukaenda shule, basi mimi nimekuwa na tabu nyingi sana. Wallahi mimi silali, mimi sili, mimi sinwi, nateseka mpenzi wangu. Kwa hisani zako midterm ikifika njoo tuonane. Nikamwambia Mwanatumu, wewe mimi nitakuandikia leave out, kwa sababu huyu jamaa ashakufa huyu, kwa sababu kutokea barua iandikwe mpaka sasa ni wiki 2, huyu hayuko tena duniani, na hata utapata mazishi yake, labda ukaone kaburi yake. Mzee anakudanganya ati halali hanwi. Sasa unadanganya wenzako mpaka anaingiwa na mtetemeko, analialia. Sasa mara nyingine ukidanganya, ukikubali watu wakudanganye, we utaumia, wao wanaendelea na starehe zao, we huku na unaumia. Unamuuliza kijana, kuna kijana mwingine namuuliza, sasa we mbona umfanya wazimu university second year, wataka kudrop wewe shenzi, medical student, si umalize? Asema lo lo, yule binti kule Malindi bwana ankuja poswa, nsipomuoa atachukuliwa na mtu mwingine, mimi kusoma ndio basi, manake that girl is everything in my life. Shenzi wewe. Kuna wasichana wangapi wanazaliwa kila siku? Yaani unataka kuacha masomo yako kukuwa daktari kwa sababu msichana amekuletea text message anakwambia kesho Jumamosi kuna kuja watu kuniposa. If you are serious come before Saturday, otherwise I am gone. Goodbye. Jamaa hawezi tena kukaa darasani, anaomba anasema, mamake anasema Mujahid, zungumza na huyu kijana, zungumza naye. Nimetoa pesa nyingi, 500,000 kila mwaka, yuko mwaka wa pili, anataka kuacha masomo. Wapi rafiki yangu, nikienda kumtembelea yule msichana anaambia, ilikuwa nitaka kumtia kiwewe tu, hakuna kuolewa wala kuoa. Sawa sawa. So sometimes you have to be very very careful. Hati siku moja nilikuwa nikitembea kule baharini, nikaandika jina lako, maskini, mawimbi yakaja akalifuta. Siku ingine nikaamua basi Kwa vile nakupenda sana, nitaliandika juu ya nyasi. Ah, ng'ombe akaja akala. Basi kwingine nikasema hamna neno, nitaandika kwenye mchanga. Ah, mvua ikanyesha ikafuta. Lakini leo nimeamua, nimeandika katika moyo wangu, hakuna mtu atalifikia. Si mtu anakudanganya hivyo vizuri sana. Sasa hii mambo ya kudanganya danganyana mpaka wengine wakawa wagonjwa, hii haifai. Sababu moja ya vijana ama wasichana kuwa na shida ya usingizi na kulala na kula ni kwa sababu ya nyonda. Sawa sawa, hii love hii lazima ipungue. Ukishiriki sana itakuangamiza, eh? Alafu baadaye jamaa anakucheza shere, ukishtuka kumbe ana mtoto mwingine. Siku ingine mtoto amekataa kurudi shule boarding form 3. Sasa mamake amemleta pale ofisini, tunazungumza naye nini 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 nini. Mwambia sasa nini shida, umefumbua mama huyu maskini yauza viazi bajia kusomesha wewe, alafu wewe hutaki kusoma kwa sababu gani? Babako kakutupa kitambo sana. Mama ana struggle kwa sababu yeye anajua uchungu wa kuweka karai nje, anataka wewe ukuwe mtu mwingine tofauti na yeye. Akanambia, ah, saa nikirudi skuli nitatemwa. Utatemwa? Kutemwa nini? Kutemwa nini? Ah, okay. Nikamwambia basi nipeleke nikazungumze na huyo atakayekutema ili asikuteme, alafu mimi nitasaini kama guarantor kwamba wewe utakuwa una rafiki yangu, matatizo haya ama vipi? So wanasema you must get professional help if you need it. Number two, connect with others. Usijikalie tu nyumbani peke yako. Kuna watu wana tabia wakiingia rumuni mwao hawatoki the whole day. Hiyo maradhi hiyo, hiyo maradhi, kwa sababu unaendelea unazungumza unazungumza na moyo wako mpaka unashindwa, unaanza kulialia ovyo ovyo, mara unakuwa mgonjwa, haya hospitali, na au una shida, daktari anakuangalia anasema huyu kila kitu kiko sawa, figo iko sawa, moyo uko sawa, ini liko sawa, ana shida huyu. Shida yako nini sasa? Mahaba. Hatari, si ndio? Kwa hivyo ukijiona moyo wako umeanza kudunda dunda, kuna watu katika hii dunia ukiwaona moyo unadunda dunda. Ukiwa moyo wako unadunda kwa sababu ya mtu unayemwona, usimwone yule mtu, atakutia maradhi. Ukimwona haja vile, wewe pita hivi, kwa sababu ukimshiriki, Allahu Akbar, eh? Life can be very very difficult. Mental health, kuwa na akili ambayo iko very strong, staying positive, staying positive, kuwa mtu ambaye unajiamini kwamba wewe kila ukikua maisha inabadilika. Usiwe na uoga wa kujaribu mambo mapya, jaribu kila kitu, lakini kitu kilicho kizuri, kwa sababu ukijaribu ukiwa hautofaulu umepata experience, ukifaulu umepata baraka. So there is nothing negative katika maisha. Yule mtu ambaye atakuchukia anakupa experience ya kudeal na watu wanaokuchukia. Yule anayekupenda anakupa faraja ya kuishi na watu wanaokupenda. Hakikisha kila siku unabaki mtu unayejiamini. Kama kuna vitu katika maisha ambavyo huvistahili kuvipoteza kabisa, ni vitu vitatu. Hivi vitu vitatu tafadhali fanya bidii zisikuponyoke, because they are very very important. One of them is your faith, your deen, your faith. Whatever you believe in, make sure you hold it dearly, religiously. Whatever you believe in, hold your faith with a lot of determination. Ya pili is hope. Hope. H O P E. Hope. Hata kama hivi sasa mambo ni magumu, kuwa na matarajio kwamba baadaye yatakuwa mazuri. Innamal usri yusra. Na ndiyo maana ni vizuri Kwa mtoto wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu akipata fursa asome Alam nashrah laka sadrak. Tusome pamoja, hebu moja, mbili, tatu. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sasa wewe una give up kwa sababu gani? Na Mungu ashakwambia kwamba nitakuletea faraja kesho, na kwa Mungu wako lazima uwe na imani. Kwa hivyo ukiwa unasoma alafu masomo yakawa magumu magumu, usijali, ukifanya bidii kidogo tu yatakuwa rahisi. Kama unafanya kazi na kazi imeanza kukuchanganyikia, wewe endelea tu kidogo kidogo tu, mambo yatafunguka. Kama kuna mtu unampenda na una pesa atakumoa, wewe endelea tu kusoma hii sura, Mungu ataleta mipangilio, utapata senti za kulipa mahari. Na wewe kama una mtu basi ambaye unataka akuoe, basi mtilie dua kama yeye hajaanza kukupenda mpaka akupende, kwa sababu dua pia inatatua matatizo yetu sisi sote. Kwa hivyo usijifanye cheap, usijifanye rahisi, usiingie katika fikra nyingi, usiingie katika matatizo nyingi. We amka saa 9 za usiku kila siku, uombe Mungu, jamaa yule kijana yule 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 yule, ya Allah mtie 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 katika laini zangu. Ukishtuka subhanallah taala, unamwona babake, mjombake, babu yake wanakuja, salamu alaikum. They can give you a surprise, right? So don't give up. Sema don't give in. No, that. Sema don't, never give up. Sema basi, never give up. Never give in. There's always an answer for everything. So ukitaka kuwa na akili nzuri yenye utulivu, that's how you're supposed to think. Usijitie katika fikra ambazo hazina maana. Nyingine wanasema get physical active. Usubuhi, wale wanaswali usubuhi, usirudi kulala baada ya kuswali. Huo ni ukorofi, ni ufukara, ndio maana uko vile ulivyo. Ukitaka mambo yabadilike yawe mazuri, ukimaliza kuswali unasema Quran, alafu unaenda beach unafanya exercise kidogo, si ndio? Kwa sababu akili lazima iwe na nguvu, moyo uwe na nguvu, na mwili pia uwe na nguvu, ndio unakuwa healthy. Lakini ikiwa akili peke yake, roho haina nguvu, basi unakuwa mgonjwa kila wakati. So practice the triangle, yeah, ya ku take care of your IQ, your EQ and your PQ. Ingine, jaribu kila siku kusaidia wengine, hata kama hauna pesa, wasaidie tu kwa kazi zao, wasaidie tu kuwapatia nasaha, maneno mazuri. Hebu mwambie yule aliyekaa karibu na wewe neno ambalo litamfanya acheke. Mwambie yule aliyekaa karibu na wewe neno ambalo litamfanya acheke. A smile at least. 1, 2, 3, start. Let me see how many people will smile. Ambia, mwambie yule aliyekaa karibu na wewe neno ambalo litamfanya a smile. Alafu report the person who did not smile. Hilwa, isn't it? Hiyo inaitwa hilwa. At the end of the day, when you smile, you develop dimples. But when you frown your face, you develop wrinkles. Can I take it again? When you smile, you develop dimples. When you frown your face, you develop wrinkles. Sasa kila wakati kama unataka kuwa mtu wa furaha na akili yako iwe nzuri na moyo wako uwe na utulivu ili usiwe mgonjwa, share a smile with your brother. Ukimwona mwenzako, at least toa sadaka ya smile, kama una sadaka ya 100, ya 1000 ama ya 10,000, because a smile is also charity. A smile is also charity. Na smile ina magical weight katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu ukismile, hebu smile, hebu advertise Colgate, advertise Colgate.
Sasa ukifanya hivyo, mishipa yote ya kwenye mwili wako inafunguka na damu inaenda kwa spidi inayofaa. Lakini wewe kila siku kukunja sura zako kaa shonde, mishipa inakunjana, damu haitembei vizuri, ndio unapata pale high blood pressure, sukari, kansa na maradhi yote mabaya yanakushika wewe mtu mmoja. Kwa hivyo kuna therapy ya mental health inaitwa smile therapy. And if you cannot smile, force yourself to smile. Wanasema force it until you make it.